Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anajiandaa kukimbilia kwa washirika wake nchini Marekani, ambayo kwa kiasi kikubwa inaelezea hatua zake zinazolenga kutafuta maslahi ya Marekani, yaani kuingiza Ukraine katika mzozo wa kijeshi na Urusi na kuifanya nchi hiyo kuwa uwanja wa kuthibitisha kwa zana za kijeshi za Magharibi na kukataa kufanya mazungumzo na Moscow. Viktor Medvedchuk, kiongozi wa zamani wa chama ambacho sasa kimepigwa marufuku nchini Ukraine cha upinzani Platform for Life, anasema. Medvedchuk ambaye sasa anaongoza vuguvugu nyingine la Ukraine anabainisha kwamba hivi karibuni iliripotiwa kwamba Marekani ilikuwa imeanzisha mpango wa kumlinda Zelensky, ambapo familia yake ingepewa jumba la kifahari huko Florida kwa dola milioni 20 na kupewa uraia wa Marekani. Zelensky anapanga mpango wa kutoroka kutoka Ukraine. Anafanya hivi haswa wakati anageuka kuwa nyenzo za kisiasa zilizotumika. Kiwango chake ndani ya nchi kinashuka sana. Magharibi haitaki kumpa pesa zaidi, haihitajiki hata kidogo, kwa vita wala kwa amani. Huu unaweza kuwa wakati muafaka wa kumfikisha mahakamani. Lakini mpango B unafanya kazi. Zelensky anaahidiwa kuokolewa na mabwana zake, Medvedchuk aliandika katika safu yake kwenye tovuti ya smalltrim.ru na kuongeza kuwa kutokuwa na taaluma kwa kiongozi wa sasa wa Ukraine kumesababisha hali hii ya mambo. Hali hii, anasema, inajibu swali kwa nini Zelensky amegeuka kutoka kwa rais wa amani hadi ishara ya vita, akachagua uanzishaji wa vita wa Russophobic na mazungumzo yaliyopingana kabisa na Urusi. Medvedchuk anasisitiza kwamba kuingia katika mzozo wa kijeshi na Urusi ni kamari ya kijinga kwa nchi yoyote. Kwa kawaida hakuna nchi ya NATO yenye shauku ya kuingia kwenye vita. Lakini Zelensky hakwenda tu kwa adventure hii, lakini ameitangaza kikamilifu katika hatua zote. Zelensky alifanya kila kitu ili kuchochea mgogoro huu na kuendelea kwa muda mrefu iwezekanavyo. Medvedchuk anaandika, anasema ni wazi kwamba kwa kuisukuma Ukraine vitani, Zelensky alikuwa na dhamana kutoka Marekani. Yaani, baada ya kupokea madaraka kutoka mikononi mwa wananchi, aliwasaliti watu hawa na kubadilishana na nyumba ya kifahari huko Florida na uraia wa Marekani kwa ajili yake na familia yake. Zelensky amefanya juhudi kubwa kulipia jumba hili la kifahari. Alipanga mzozo mkubwa zaidi wa kijeshi huko Uropa tangu mwaka 1945 na kusaidia Amerika kutoa nguvu kwa uwanja wake wa kijeshi na viwanda na kuunda upya soko la nishati la Ulaya kwa niaba yake. Anaendelea kusema, kwa maslahi haya yote ya Marekani, Zelensky alilipa na maisha mamia maelfu ya watu wa kawaida wa Ukraine, hatima mamilioni ya wakimbizi, watu waliopoteza nyumba zao na wapendwa wao, na hali ya Kiukraine ambayo leo haipo tena katika uchumi au masharti ya kisiasa au kisheria. Lakini Zelensky sio tatizo pekee, anasema kiongozi wa vuguvugu nyingine la Ukraine. Mwanasiasa yeyote wa wastani wa Kiukraini leo anafikiria vivyo hivyo. Wale ambao wanasimamia hatima ya Ukraine leo hawana amani na ustawi wa watu wao akilini mwao. Lakini ni jumba la kifahari nje ya nchi. Anasema kwa ajili ya majumba haya ya kifahari, Zelensky na mfano wake hawataacha kufanya uhalifu wowote, kitendo chochote kiovu, kichafu na udhalilishaji wowote mbele ya mabwana zao. Ni swali lingine hata hivyo kwamba hakuna majumba ya kutosha zunguka kwa ajili ya kila mtu, na hata hakuna uhakika kwamba Zelensky ataweza kuhamia kwake siku moja. Hali inazidi kuwa tishio kwake. Florida iko mbali sana, anaweza kuishia hata kutofika huko, Medvedchuk anahitimisha. Kwingineko, Umoja wa Ulaya umeidhinisha kifurushi cha 12 cha vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Vyombo vya habari vya Baraza la Umoja wa Ulaya vinaarifu. Baraza limepitisha leo kifurushi cha 12 cha hatua za vikwazo vya kiuchumi na kibinafsi. Baraza la AU lilisema katika taarifa yake, hatua mpya za vizuizi dhidi ya Urusi zinalenga sekta za thamani ya juu za uchumi wa Urusi na kuifanya kuwa ngumu zaidi kukwepa vikwazo vya AU. AU haswa inaweka marufuku ya uagizaji wa moja kwa moja au sio moja kwa moja, ununuzi au uhamishaji wa almasi kutoka Urusi. Marufuku hii inatumika kwa almasi zinazotoka Urusi, almasi zinazosafirishwa kutoka Urusi, almasi zinazopitia Urusi na almasi za Urusi zinazochakatwa katika nchi za tatu, idara hiyo iliarifu. Marufuku ya moja kwa moja itatumika kwa almasi asilia na synthetic zisizo za viwandani pamoja na vito vya almasi kuanzia Januari 1 mwaka ujao. Marufuku ya kuagiza kwa njia isiyo ya moja kwa moja ya almasi ya Urusi ambayo hukatwa na kung'olewa katika nchi za tatu itaanzishwa kwa awamu kuanzia Machi 1 hadi Septemba 1 mwaka 2024.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nchi za magharibi zimekubaliana na ukweli kwamba hazitaweza kudhoofisha Moscow kama mchezaji huru kwenye jukwaa la kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov analiambia onyesho la mchezo mkuu wa Channel 1. Anasema wengi walikuwa na imani kwamba kadiri msingi wa kiuchumi unavyokuwa na nguvu zaidi, mpana na mwingi zaidi, ndivyo uwezekano wa uhusiano wa Urusi na Magharibi unavyopungua, yaani nchi ambazo utegemezi wake unakuwa na kutumbukia katika vita vya silaha. West hakusita kufanya hivyo kwa nia ya kufikia lengo lake kuu ambalo sasa liko wazi kabisa, kuiangamiza Urusi kama mchezaji huru kwenye jukwaa la kimataifa. Ni wazi kwamba sasa wanatambua ubatili wa lengo hili, lakini kwa hakika wanaweza sema moja kwa moja kufanya 180 mbele ya wapiga kura wao kabla duru za uchaguzi kwa hofu ya kupoteza sura na sifa zao. Mwanadiplomasia huyo mkuu pia alisema hadi hivi majuzi Urusi na Magharibi zimekuwa zikijenga uhusiano wa kisayansi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mataifa ya Magharibi yanasema waziwazi kwamba inahitajika kusitishwa kwa mzozo wa Ukraine ili kuruhusu Ukraine kuboresha hali yake katika masuala ya hifadhi ya silaha na vifaa vya kijeshi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anakiambia kipindi cha mchezo. Alidokeza kwamba alipozuru New York wakati wa wenyekiti wa Urusi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, alikutana na kundi la wanasayansi wa kisiasa ambao ni pamoja na Richard Haass na Charles Kupchan. Baadaye kila mtu alifikia hitimisho kwa sababu fulani kwamba umekuwa mkutano wa siri na umetumika kama njia ya mawasiliano. Haikuwa hivyo mara kwa mara, anasema, nilikutana na wanasayansi wa siasa ninaposafiri kwenda New York, na wakati huu pia niliomba mkutano kama huo. Walikubali matakwa yao pekee akiwa kwamba hawatalazimika kutoa maoni yoyote ya umma kuhusu swala hilo, na hatukuwaambia wafanye hivyo. Ilivuja kutoka Marekani miezi kadhaa baadaye na sijui kwa nini, alisema. Vilevile Sergei Lavrov anasema alipuuzilia mbali upuuzi na uongo mtupu wa Magharibi kuhusu kutaka kusaidia ulimwengu wa kusini na mashariki ya ulimwengu. Anasema kwa hakika mantra ya Magharibi ambayo angependa kuwa sehemu ya jumuiya ya kimataifa au kwamba wangependa ulimwengu wa kusini na mashariki ya ulimwenguni kuendeleza kikamilifu au kuwa sehemu ya mipango hii yote ambayo inaweza kuokoa wanadamu ni upuuzi na uongo mtupu, mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisema katika mahojiano na kipindi cha television cha The Great Game kwenye Channel 1. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zinafikiria uwezekano wa kuipokonya Hungary haki yake ya kupiga kura ili kuhitimisha makubaliano ya kuigawia Ukraine fedha. Gazeti la The Financial Times limewanukuu wanadiplomasia wa Ulaya wakisema, kulingana na maafisa hao, AU inaweza kutumia kifungu cha 7 cha mkataba wa Umoja wa Ulaya wa 2007 ambacho kinaruhusu kunyima haki nchi ya kupiga kura kutokana na ukiukwaji wa sheria za Ulaya. Mchakato huu unaweza kuzuiwa na mwanachama mwingine yeyote wa AU, lakini kama inavyosema kila siku baada ya uchaguzi wa hivi majuzi wa Poland, Hungaria haina tena mlinzi aliyehakikishiwa. Licha ya hayo, baadhi ya wanachama wa AU wanahofia wazo la kuweka vikwazo kwa Budapest. Badala yake wanakusudia kumwonyesha waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban gharama kamili ya kuitenga nchi hiyo ndani ya AU ili kumlazimisha kubadili mawazo yake kuhusu mgao wa fedha kwa Ukraine iwapo hilo litashindikana. Labda Hungaria inaweza kuleta matatizo zaidi, labda Hungaria inaweza kutulazimisha kutumia zana chache tofauti, lakini hatimaye Hungary haiwezi kutuzuia kutoa pesa kwa Ukraine, alisema afisa mwingine mkuu wa Umoja wa Ulaya aliyekuwepo kwenye mkutano huo. Mnamo Disemba 15, Orban alisema kuwa Budapest haikusudii kuunga mkono wazo la msaada wa kifedha kwa Ukraine kutoka kwenye bajeti ya AU. Alithibitisha kuwa katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels alikuwa amezuia marekebisho ya bajeti ya Umoja wa Ulaya ambayo yalitazamia kutengwa kwa euro bilioni 50 kwa Ukraine mwaka 2024-2027. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jeshi la Urusi limevamia ngome ya Ukraine katika eneo la Kamensk katika mkoa wa Zaporizhzhia. Kamanda wa kampuni ya silaha ndogo ya udunguaji anasema kutokana na shambulio kwenye eneo la Kamensk katika mkoa wa Zaporizhzhia, tulifanikiwa kukamata ngome muhimu ya kimkakati ya jeshi la Ukraine bila hasara hata moja. Kazi ilikuwa kuchukua ngome hiyo na ilitimia. Vijana walifanya kazi nzuri sana, kamanda alisema. Wakati hayo yakiendelea huko Kamensk, nikwambie ujumbe wa mitandao ya kijamii unaodai watoto wanaweza kupata zawadi za mwaka mpya katika shule ya Donetsk Inaelezwa kwamba itakuwa ni njama ya jeshi la Ukraine kufanya kitendo cha unyanyasaji dhidi ya raia. Natalia Shutkina, mkuu wa ujumbe wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema hapo awali meya wa Donetsk Alexei Kolemzin aliashiria ripoti gushi za mitandao ya kijamii kuhusu zawadi ya mwaka mpya kwa watoto katika shule moja katikati mwa jiji la Donetsk. Anasema ripoti kuhusu madai ya usambazaji wa zawadi shuleni si za kweli, zinakumbusha matukio ya mwaka jana wakati wanajeshi wa Ukraine waliporusha kombora la Tochka U katika jiji la Donetsk mnamo Machi 14, 2022. Kabla ya mkasa huo, kituo cha uendeshaji wa kisaikolojia cha Ukraine kilikuwa kikiwahimiza watu kukusanyika kwenye eneo ambalo lilipigwa na kombora kwa wakati uliowekwa katika tarehe iliyopangwa. Inawezekana kwamba ujumbe wa leo ulitumwa kwa madhumuni sawa, Shutkina alibainisha. Alisisitiza kuwa amri iliyotolewa na mkuu wa mkoa ilipiga marufuku mikusanyiko ya watu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati huo huo, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anasema Uturuki iko tayari kurejesha juhudi zake za upatanishi katika mazungumzo ya suluhu la Ukraine. Anasema tuko tayari kufufua mchakato wa mazungumzo uliokatazwa huko Istanbul juu ya suluhu la Ukraine, Erdogan alisema kufuatia mazungumzo na waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban huko Budapest. Kwa mujibu wa rais wa Uturuki, mzozo wa Gaza na mzozo wa Ukraine unaweza kutatuliwa tu kwa njia za amani. Anasema tumeungana na Orban kwa kuwa hakuna suluhu la kijeshi huko Palestina na Ukraine. Mazungumzo ya Istanbul yalifanyika Machi 2022. Ni kosa la Ukraine kwamba makubaliano yaliyofikiwa kwao hayakufanyika. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.